Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Aba Cheme, umeniuliza swali mzuri sana na naomba Mungu akubariki sana, akujalie hekima na akuinue zaidi, maana ni Mungu mwenye rehema. Umeweza kuniuliza hivi, Mungu aliumba Adam ama Mungu aliumba mwanadamu? Nataka kwanza kabisa kwa hayo maneno mawili tuweze kufahamu Adam na mwanadamu ni nani. Adam sio mwanaume wala mwanamke. Tuweze kusoma andiko Mwanzo 5 mstari wa 2, Biblia inasema mwanaume na mwanamke aliumbwa, akawabariki, akawaita jina lao Adam siku ile alipowaumba. Kwa hivyo tunaposema Adam hatusemi mwanaume. Adam ni mwanaume na mwanamke, hao ndio wanaitwa Adam. Hapo sasa nimekuonyesha kwamba kabisa maana ya Adam ni nini. Mwanadamu, wanadamu ama wanadamu ni watu ambao wametokana na uzao wa Adam. Maana kila mtu yeyote aliye ulimwenguni ni mwanadamu. Kwa nini? Alitokana na uzao wa Adam. Mimi niliye mmoja wao na wewe uliye mwingine. Kama wewe ni mwanadamu umetokana na uzao wa Adam. Kwa hivyo hapo ndipo jina wanadamu linatoka. Sasa Mungu alipoumba, aliumba Adam. Maana Adam ni mwanamke na mume, aliumba Adam. Kisha alipoumba Adam, ndipo na sisi tunaitwa wanadamu, maana tumetokana na uzao wa Adam. Asante sana, nimekujibu ndugu yangu, barikiwa.